Leo tuna mgeni ambaye anahudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa ulioandaliwa na ECOSOC kuhusiana na masuala ya maendeleo ya ustawi wa jamii. Tafadhali karibu na ujitambulishe, unaitwa nani?
Jina yangu naitwa Honorable Mary Wambui kutoka Kenya.
Na unafanya shughuli gani Kenya?
Kenya mimi nashughulika na watoto na kina mama wale wako na watoto kwa mitaani, tunawaita familia ya watoto wa mitaani.
Watu wa mitaani.
Serikali ya Kenya ilianza kufikiria habari ya hawa watoto. Sasa wakaona ni mzuri tusaidie hawa watoto na wale wanawake wameolewa na watoto na vijana wa mitaani na wakazaa watoto. Tunakuja tunawachukua, tunawapeleka institution, wanakuwa rehabilitated, wanapatiwa madawa, wanapatiwa pahali ya kulala na chakula ya kukula. Na wakikaa kidogo, lazima waanze kuoneshwa vile watafanya kazi ya kushona nguo, kushona nywele na kutengeneza beads, shanga.
Kusuka nywele, kutengeneza shanga.
Sasa hawa wanafanya namna hiyo,
Kwa hiyo mnawapa mafunzo ya kuweza kupata ujasiriamali, wajitegemee.
wajitegemee.
Upo hapa kwenye huu mkutano. Mkutano unajadili nini?
Hii mkutano ni ya Inua Jamii. Tunakuja hapa kwa sababu sisi Kenya tunaanza kazi ya Inua Jamii. Tunapatia wale wazee kutoka 70 years, miaka 70, tunawapatia pesa kidogo kidogo wajisaidie hawa wenyewe.
Miaka 70. Sasa kwenye mkutano mambo makubwa gani ambayo mmeyazungumzia katika hayo maendeleo ya ustawi wa jamii?
Tunaona watu wote wako hapa wanazungumza habari ya jamii na wanasema ni lazima hii kitu ishukuriwe na dunia mzima. Hao vile wanaweza saidia hawa watu wainue jamii na vile wale na vijana waende shule. Sasa hiyo ndio tunakuja hapa kusikiliza tujue wanafanya nini.
Nini unatarajia utakibeba kwenye huu mkutano uende nacho Kenya sasa kitabadilisha zile shughuli mnazofanya sasa kuziendeleza zaidi?
Vile tunatoka naye hapa kwa hii mkutano, tunachukua hii habari ya kuinua jamii na habari ya youth, vile tunaweza kusaidia youth, watoto wetu wale wachanga youth, vijana na wasichana.
Vijana.
Ile kitu tunaweza kusaidia hawa wapate kazi. Hata akina mama tuwainue juu, waingie wa serikali kama sisi watu wa Kenya tunaingiza wakina mama wa serikali.
Huu mpango wa Kenya watu wote wanajua kwamba upo na wanaupataje kuja kujiandikisha labda waweze kusaidiwa?
Sasa vile tunafanya, tulianza kwenda street mitaani, iko wale watu wanalala kwa mtaro, hakuna pahali ya wanalala vizuri. Unaenda hapo unakuta pahali wanalala, hawana chakula, hawana mtu ya kuwasaidia. Unazungumza na hawa, ni lazima uzungumze na hawa. Hatutaki kuwachukua kama watu wale wanafanya maovu, tunataka kuwachukua kama jamii
Na mnawasaidia wajitegemee, watoke mtaani.
watoke mtaani wakikuwa rehabilitated, wakitolewa hii ile madawa ile imekaa kichwani, tunaanza kuambia sasa, hii unaweza fanya hii na hii, tunawapa mafunzo
Madawa ambayo yamekaa kichwani. Mnawapa mafunzo. Kwa hiyo kuna vyuo ambavyo mnashirikiana navyo vya mafunzo, mnawapeleka wanapewa mafunzo.
si ndio? Wanaoneshwa, wanasabishwa, wananyolewa, wanapatiwa nguo mpya. Ile ingine ya mitaani wanatupa.
Na wakishapata mafunzo sasa waanze kujitegemea, mnawapa mtaji, yani capital.
Tunawasaidia kidogo, tunawalipia nyumba miezi 6 pahali wanafanyia kazi na wanapatia ile vitu ya kufanya kazi.
Mimi nakushukuru sana, nawatakia kila laheri kwa sababu hii ni programu nzuri, itasaidia kuinua jamii ya Kenya.
Lakini tunataka kuuliza watu wote wa dunia wakuwe partner na sisi,
Wawe washirika wenu kuwasaidia.
kuwa washirika wetu, kwa sababu sisi tunataka kuwajengea pahali vizuri, ati watu wa pahali ingine wanakuja kusoma kutoka Kenya. We have got, tumechukua shamba, tunataka kuwajengea na hii kituo maalum wanakaa hapo, na hii serikali ya Kenya inafanya kazi nzuri.
Mnajenga kituo maalum. Asante sana, nakushukuru sana na karibu tena katika Idhaa ya Kiswahili.
Asante sana.